Nianze na swali la John kwamba kulikuwa na usiri kwenye shughuli ya kusaini mkataba. Niseme tu kwamba shughuli ya kusaini mkataba ilifanyika Jumapili iliyopita na watu walipewa mialiko wakafika pale, wakiwemo waandishi. Waandishi sio tu kwamba walipewa mwaliko, lakini walipewa usafiri wa kutoka katikati ya jiji kwenda mpaka Chamwino na kuwarudisha, na hata katika kuwapokea ulioko utaratibu maalum wa kuwapokea waandishi pale. Walialikwa viongozi mbalimbali wa siasa, wa chama tawala, pinzani, walikuwepo watu kijiografia wametoka maeneo mbalimbali, walikuwepo wazee wametoka Zanzibar wengine, viongozi wa dini walikuwepo, na watendaji wa serikali na viongozi mbalimbali walikuwepo. Halikuwa tukio la siri, na television na redio zilipewa nafasi ya kurusha matangazo mbashara, na walikuwepo mpaka waandishi wa vyombo vya mitandao ya kijamii walikuwepo pale. Mimi nimezungumza nao wengine pale wakanioji. Walipewa mialiko na walifika pale, na haikuishia hapo tu. Hotuba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ilivyoeleza vitu kwa upana na urefu. Ilikuwa hotuba ndefu. Unaweza kurudi YouTube ukaisikiliza. Ukitaka nakala tutakupatia. Lile halikuwa tukio la siri. Hakukuwa na kitu cha kuficha. Ndio maana kila mtu alizungumza, rais wa nchi akazungumza, makamu wa rais amezungumza, na watu wa DP World walizungumza pale baada ya mkurugenzi mkuu. Kwa kweli hakukuwa na usiri. Sina hakika kama hata kama umesema umekwenda pale ukujua umealikwa kwa kitu gani, kwamba utasema kulikuwa na usiri, kwa sababu umekiona ulichokiona. Nadhani kama hiyo inatosha kusema kwamba jambo lilikuwa la siri wakati limewekwa wazi na kila mtu ameliona. Kuna swala la barabara ya Buguruni umetoa kama ushauri, na kushukuru sana kwa ushauri huo, umeupokea, na mamlaka zinazohusika na mambo ya ujenzi wa miundombinu tawafikishia ushauri wako. Kuna jingine limeuliza kuhusu DP World. Katika mjadala kutakuwa na kampuni ya wazawa, Bwana Kubenea ameuliza. Kama ieleweki eleweki, hapana. Hii jambo liko vizuri tu. Na alizungumza siku ile, ukichukua ile hotuba inasema kwamba kutakuwa na kampuni itakayoundwa kati ya mamlaka ya bandari TPA na kampuni ya DP World. Hiyo kampuni ya pamoja itakapoundwa itasajiliwa Tanzania. Kazi yake itakuwa kuendesha magati manne ambayo mkataba wake ulisainiwa, lease agreement na concession agreement. Ndivyo itakavyokuwa. Ukisoma ile hotuba tena, wamezungumzia kuhusisha wazawa. Zitatangazwa taratibu itakapofika kwamba wazawa watahusika namna gani. Ukisoma imeandikwa kabisa kwamba ni kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, local contents lazima ihusishwe. Ndivyo itakavyokuwa. Kwa taratibu zitatangazwa na mtafahamu, lakini kampuni itakayokwenda kuundwa ni kampuni ambayo itaendesha hizo shughuli, itakuwa ni kati ya DP World na TPA. Kwa hiyo jinsi utakavyohusika, utanunua share au utafanya namna gani, itakuja kutangazwa wakati utakapofika.